Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni April 26 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo mpya Tanzania Marekani, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi akutana na Duni wa ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 19. Wabunge wamlilia mwenzao kumwaga kesho, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika marais EAC waeleza uongozi wa Kibaki ulivyogusa, habari ni katika ukurasa wa 3. Watanzania waadhimisha miaka 58 ya muungano kivingine, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi waliojenga Ngorongoro waondoke, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yatoa vifaa vya bilioni 2 kuboresha ualimu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo linalo toleo maalum la Muungano, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni hakuna kulala, zaishtua polisi, ni mabasi madogo ya usiku yaliyosababisha vifo vya watu 21 kujeruhi 91 ndani ya siku 41. Kamanda Mutafungwa aisharuka LATRA yasimamia sheria, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika thamani jiwe la rubi la Dubai utata mpya, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sarakasi za polisi, sakata la Madeleka, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika katiba mpya serikali tatu suluhu kero za muungano, habari katika ukurasa wa 5. Samia afunguka uraia pacha kwa waishio nje ya nchi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kipindi kingine kigumu bungeni, ni baada ya kuondokewa na mbunge wake. Kikao cha bunge chaahirishwa kuagwa kesho. Bunge latoa mwongozo, CCM nayo yamlilia yatuma salamu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika TRA yatoa msamaha kwa wenye vyombo vya moto, habari katika ukurasa wa 4. Serikali ya wafunda viongozi wa dini, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika wajasiriamali milioni 1.7 wanufaika na mikopo, habari katika ukurasa wa pili. Ebola yaibuka tena DR Congo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika sekondari binafsi zaomba kodi ipungue, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maelfu wakatisha masomo msingi, CAG anika sababu tatu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TRA yatoa msamaha, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia uraia pacha haumo kwenye sera ya diaspora, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ampongeza Duni kuonyesha mwelekeo mzuri kuimarisha SUK, habari katika ukurasa wa 4. Rais mgeni rasmi siku ya uhuru wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge aliyefariki kuagwa kesho bungeni, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika chanzo cha ajali iliyoua wanane chawekwa wazi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele limeandika Pablo awapoza mashabiki Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni CAG akagua fedha za wahujumu uchumi, ni za waliokiri makosa.
Wakalipa faini kwa DPP, sasa yadaiwa fedha hazikwenda serikalini. Ofisa mmoja adaiwa kuchukua kodi ya nyumba iliyotolewa serikalini kwa pre-bargaining. Wadau waomba fedha za kikosi kazi nazo zikaguliwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika mitandao ya mponza wakili msomi, ripoti ya CAG yathibitisha madai aliyotoa mwaka jana. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika manusura mauaji ya kimbari, nimeshasamehe aliyemuua mume wangu Bernadeta. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamhuri. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Marekani yatumia bunge kumwengua waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika mfumo wa umeme SGR kujaribiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Kero za muungano zinavyotatuliwa. Habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika kodi ya wamachinga haiendeshi nchi. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Fiston Mayele kutetema mbele ya Inonga. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni ziara ya Rais Samia Marekani, makubwa yanakuja. Asema kuna haja ya kubadilika ushirikiano wa Tanzania na Marekani. Malengo yake ni kuhakikisha nchi inanufaika na uwekezaji, biashara na sio kuwa nchi ya kuombaomba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana shusha agizo kwa wabunge madiwani. Habari katika ukurasa wa 3. Chongolo aagiza kuanza ujenzi jengo la ghorofa 14 CCM Kisutu. Habari katika ukurasa wa 9. Dr. Mwinyi asisitiza ushirikiano wa pamoja uendelezaji skuli Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ataka kasi zaidi ujenzi kijiji cha Msomera. Habari katika ukurasa wa 3. Miaka 58 ya muungano leo, muungano fahari ya Watanzania. Habari ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika TRA yatoa msamaha wa adhabu kodi bila riba kwa vyombo vya moto. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi wetu uko vizuri. Rais Samia aeleza mafanikio ziara yake Marekani, asisitiza akiba ya mafuta ipo ya kutosha, asema filamu ya Royal Tour ni neema. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Madiwani wa bunge wasipitishe muswada kandamizi Kinana, ataka Mwalimu Nyerere aenziwe kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa 3. Ishaka muungano wetu umeipa heshima Tanzania, asema CCM itaendelea kuimarisha zaidi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Bunge aliyofariki kuagwa kesho, bunge laombeleza kwa kuahirisha kikao. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua wanakwaya 8 Njombe, RPC ataja majina. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaendeleza serikali ya umoja wa kitaifa, asema itadumisha amani, mshikamano. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika muungano watimiza miaka 58, Samia kuongoza maadhimisho kitabu cha historia kuzinduliwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wafundisheni watoto maadili mema, Mama Mariam. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali ufanyia mageuzi utumishi wa umma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baraza la bajeti kuanza kesho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika toleo maalum la muungano inapatikana katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 42 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Nabi, tunakuja kivingine kubadili formation zote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele ameeleza kwamba Deni pekee kwa sasa ni kuifunga Simba tu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ni huyu refa wa Simba Yanga ajadiliwa usiku mnene da vigogo waingiwa mchecheto. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa ligi kuu bara Jumamosi Aprili 30 saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa pana picha za waamuzi mbalimbali akiwemo Harry Sasi. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba sasa imeamka, habari ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi tamu iko ndani, ubabe Ulaya, mechi ya mwisho ikiwa ni Manchester City 2 Real Madrid 1, Man City versus Real Madrid ni saa 4 kamili usiku Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Jumatano ni Liverpool versus Villarreal, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, huku wakitua Pablo Simba tulieni tunawapiga Yanga, mastaa wana hasira kinoma, wasisitiza lazima kieleweke. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuelekea Kariakoo Derby, Mayele awaonya Inonga Onyango, awaambia wasithubutu kumkaba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Pablo aikataa VAR ya Kafu, Man United yakata watano. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Yanga Simba ni wa kawaida tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kigogo Yanga ataja wanne wapya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Gazeti Sport Extra linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unatazama chaneli yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.